Julius alikuwa anasoma chuo cha CB na mimi nilikuwa nasoma hapo chuo cha CB. Tulikutana siku ya kwanza kabisa library.
Ya usajili ile.
Library yani kwenye kusoma.
Kwenda mnaenda kusoma.
Yeye alikuwa amenizidi, mimi ndo nilikuwa naanza anza. Tulikuwa tumekaa mimi na rafiki yangu tunasoma. Yeye Julius alikuwa pembeni yetu.
Wangoni mpo? Sikia maneno hayo. Ehe.
Kila nikisoma, nikimwangalia mtu naona jicho anatupa kwangu. Tena sio la kuibia. Kuna ile jicho la kuibia, yeye alikuwa analionyesha kabisa hivi live. Sasa nikasema huyu mtu vipi? Kila nikiendelea na mambo yangu, yeye bado amestaka anaangalia kwangu. Basi mimi nikamwambia rafiki yangu tuondoke. Tukaondoka. Kuondoka yeye akawa ananionaona pale chuoni. Akaja akanitafuta akani DM. Kuja kuni DM.
Instagram huko. Kwa hiyo bwana akafanya upelelezi akapata Instagram account yako.
Akani DM. Kuni DM. Akanieleza shida zake.
Ehe.
Alipata tabu sana. Alipata tabu sana.
Alipata tabu sana.
Alikuwa anaandika essay ndefu. Mimi najibu tu sawa. Okay.
Wewe Josephine wewe. Wewe.
Aya. Mungu akipenda. Anaandika ndefu na achoki. Maana ilikuwa muda mpaka anamaliza chuo anaondoka bado, na alikuwa ananifuatilia. Anasema nimekuona sijui wapi na wapi. Nasema huyu mtu kajuaje? Kumbe mwenzangu ananifuatilia. Basi siku moja akasema tukutane. Nikamwambia wapi? Akasema ngoja nikimaliza shughuli zangu tukutane Mlimani. Nikamwambia haya sawa. Ilivyofika muda nikasema sijui niende, sijui nisiende.
Nyie wanawake nyie, Mungu anawaona.
Nikasema ngoja nimdanganye, nimwambie mimi sitoweza kwenda. Kwanza jua niliona kwa nimeona jua kali, nikasema ngoja tu nibaki. Nikamdanganya nikamwambia sitoweza kuja. Akasema nimevunja ratiba zangu hivi na hivi, nikamwambia siku nyingine. Haya. Kwa hiyo kila siku akawa anaomba siku za kukutana, mimi nampotezea, nampotezea.
Kwa hiyo siku ikapita hiyo.
Ikapita.
Wakati huo mtaalamu Julius yuko Mlimani City ashagiza kinywaji anasubiria, afu wewe ukapotea.
Ikapita. Kupita sasa mimi nikawa kuna kitu na shida nacho. Na yeye ni mfanyabiashara. Alafu kuna kitu katika kuna nini, kuna kitu aliniambia kuhusu mambo ya biashara. Na mimi nilikuwa kuna kitu na shida nacho. Ikabidi nimtafute sasa. Nikamwambia Julie nina shida, kuna moja mbili tatu hivi na hivi. Akasema njoo mimi nitakuelekeza. Nikamwambia haya. Tukakutana. Kukutana akanielekeza, akanipa details zote, akanipa moyo. Nikasema kumbe ndo inakuwa hivi. Sawa, sawa. Basi hapo mawasiliano yakaanza kidogo kidogo. Sasa ile nasema huyu anaelekea au haelekei? Nampima saa nyingine, nampeleka kulia kushoto, naona mtu ana msimamo. Amekaa. Basi nikasema sawa, nikamkubalia.
Hakika huyu ndiye chaguo la Bwana. Jamani, makofi mengi, makofi mengi. Hii story inatugaia wanaume ujasiri. Kwa ndugu zangu ambao bado mko DM, msichoke.
MC Kato Kisha.